Tired. I will wait. It doesn't matter how the situation is, I will just wait on God because He's a faithful God. Let's give God a hand of praise. Hallelujah. Our God is a faithful God. Mungu wetu ni mwaminifu. Our God is a faithful God.
Mungu wetu ni mwaminifu.
He's a good God.
Yeye ni Mungu mwema.
He's here today.
Yupo hapa leo.
He is with us.
Yupo na sisi.
How many are ready to hear from him?
Wangapi wako tayari kumsikiza yeye?
Give God a hand of praise as I welcome Mama Bishop to bring us the man of God.
Mpatie makofi ya sifa. Ninapomleta mama askofu kuweza kutuletea mtumishi wa Mungu, tukaweze kufurahia, kusherehekea, sherekea, sherekea.
Clap, celebrate, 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 celebrate. Hallelujah.
Haleluya.
Welcome, Mama.
Celebrate Jesus, celebrate
Celebrate.
Sherekea Yesu.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Glory to Jesus. Hallelujah.
It is so beautiful to be in the presence of the Lord.
Ni vya kurembeka sana kuwa katika uwepo wake Mungu.
And we want to thank God for this day.
Tunataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya siku hii.
This is the day that He has made that we may rejoice and be glad in it.
Ni siku ambayo ameifanya tukaweze kufurahia na kuweza kusherehekea mbele zake.
And without wasting time,
Na pasipo na kupoteza wakati,
I want to bring you the man of God
nataka kuwaleteni mtumishi wa Mungu
who is going to minister to us this morning,
ambaye anaenda kutuhudumia asubuhi ya leo,
Reverend Thomas Meyer.
Kasisi Thomas Meyer.
You're most welcome. Most welcome.
Every Sunday that I attended the service, I was really touched by your worship, by how you helped us to experience the presence of God, and that we
Kila Jumapili ninapokuja kwa ibada ninafurahishwa na vile mnaabudu, vile mnamfikia Mungu.
helped us to open our hearts,
Mnatusaidia kufungua mioyo yetu,
to leave the burden of the past week behind,
kuacha nyuma juma lililopita
and just concentrate on the God who loves us.
na kuweza tu kumzingatia Mungu ambaye tunamwabudu.
Thank you very much, and you may be seated.
Asanteni sana, mwaweza keti.
Yes, give them a clap. And you might be seated as well.
Mweze kuwapigia makofi.
I want to thank Bishop George, Mama Bishop, once again for allowing me to share the Word of God with you. Thank you for your hospitality as a church.
Nataka kumshukuru Mama Askofu na Askofu kwa kuniruhusu tena kuweza kuhudumu hapa. Asanteni kwa ukarimu wenu.
I'm sorry, I get used to it. And now for almost 10 weeks, I've been in Busia,
Sasa ni kwa majuma 10 nimekuwa Busia.
and I felt so familiar with this church.
Na mimi nimehusika sana na hii kanisa.
You know, our lives, there are different seasons.
Unajua katika maisha yetu kuna majira tofauti tofauti.
And my stay in Busia is coming to an end.
Na kuishi kwangu Busia kumefikia mwisho.
The coming Friday, I will move to Mombasa.
Ijumaa ijayo nitakuwa ninasafiri kwenda Mombasa.
And from there, I will go back to Germany, my home country.
Na kutoka pale nitakuwa narudi kwetu nyumbani.
For those who have attended the service where on the 7th of June,
Kwa wale ambao wameweza kuhudhuria ibada,
they know that I'm coming here to explore the options of that God might have for me here to serve in Busia.
wamejua ya kwamba nimekuwa ninakuja hapa kuweza kuingilia yale fursa ambayo Mungu ameweka hapa Busia.
So when I'm going back home next Friday,
Wakati nitakuwa narudi nyumbani Ijumaa ijayo,
it will just be for about a year.
itakuwa tu ni kwa kukaa hapa.
And God willing, in 1 year's time, I'll be back again in Busia.
Na Mungu akitaka tena nitarudi Busia.
Sometimes there are spiritual things you cannot describe.
Kunayo vitu zingine saa zingine ambayo wewe huwezi yasema.
You cannot reason, you just don't know why, you just know that is how it is.
Huwezi jua ni kwa nini na ni vipi.
So I felt in love with Busia and its wonderful people.
Hivyo niliweza kupenda Busia na watu wake wa ajabu.
I feel very much connected with you.
Nimeona nimeshikanishwa sana na nyinyi.
And what happens in Busia, in Busia County
Na kile ambacho kinatendeka Busia na Busia County na kwa Kenya yote,
and all over Kenya, emotionally it happens also to me.
kwa hisia inanitendekea mimi pia.
I feel like I'm one of you.
Nimeona mimi ni kama moja wenu.
I have a different skin color,
Sio kwa sababu ya rangi,
but when it comes to Kenyan matters,
lakini inapokuja kwa masuala ya Kenya,
I found myself always using the word we.
nimejipata kila mara ninatumia neno sisi.
That's how much connected I feel with you.
Hivyo ndivyo nimeshikamana nanyi.
What happens to you,
Kila ambacho kinawatendekea,
we are in this together.
tuko katika hiyo pamoja.
God is in this house.
Mungu yupo hapa.
Amen.
Amen.
We experience it.
Tumeweza kuihisi, tumeweza kuisikia, tunaijua.
We feel it. We know it. But even if we don't feel it,
Na hata kama wewe hauihisi,
He is in the house.
yeye yupo katika nyumba.
Even if worship today just did not mean anything to you.
Hata kuamka kwako leo kama haikumaanisha chochote kwako.
Sometimes we are just not in the mood.
Saa zingine tunaamka katika hisia.
This does not change the fact that God is in this house.
Hiyo haibadilishi ya kwamba Mungu hayuko katika hii nyumba.
How do I know that God is in this house?
Ninajuaje ya kwamba Mungu yupo katika nyumba?
He promised it.
Aliweza kuiahidi.
Where two or three are together in my name, I will be in their midst.
Popote wawili watatu wapo kwa jina langu, mimi nitakuwa miongoni mwao.
And if I count right, we are more than two and three.
Na nikihesabu sawa, tuko zaidi ya wawili watatu.
He said he will dwell in the praises of his people.
Alisema atadumu miongoni mwa watu wake.
And we praised him this morning.
Na tukaweza kumsifu asubuhi hii.
But even if these two reasons would fade away,
Na kama hizi sababu mbili zingekosa,
there's another really important reason why I know that God is in this house.
kunayo sababu ingine ya muhimu ambayo inafanya nijue ya kwamba Mungu yupo kwenye nyumba.
You want to know why I know it? How I know it?
Unataka ujue ni kwa nini?
It might sound surprisingly to you, but I brought God with me this day when I came into this house.
Inaweza onekana ya kushangaza kwako, lakini mimi nilimleta Mungu asubuhi nilipokuja katika nyumba hii.
How did I do it?
Nilifanyaje?
Did he pick me up?
Je, aliweza tu kunichukua?
Or did I pick him up and ask him to take seat on the boda boda?
Ama nilimchukua nikamwambia aketi nami kwenye bodaboda?
I did not need to do this.
Haikunipasa nifanye hii.
Why?
Kwa nini?
Because he's living in me.
Kwa sababu yeye anaishi ndani yangu.
Where are the born-again believers this morning? Just raise your hand.
Wako wapi wale waumini asubuhi hii? Inua tu mkono.
Do you know that God lives within you?
Je, wajua ya kwamba Mungu anaishi ndani yako?
The day you invited Christ into your life to forgive you all your sins,
Siku ulimwalika Kristo kwa maisha yako akaweze kukusamehe dhambi zako zote.
the day you got born again,
Siku ile uliweza kuokoka.
that was the day when God himself moved into your heart.
Hiyo ndio siku Mungu mwenyewe aliingia moyoni mwako.
He is living in you.
Yeye anaishi ndani yako.
And he never moves out.
Na yeye haondoki.
Isn't that good news?
Je, hiyo si ni habari njema?
That means wherever you are,
Hiyo inamaanisha popote ulipo, Mungu yu pamoja nawe.
God is with you. When you woke up this morning in your bed,
Wakati uliamka asubuhi ya leo toka kitandani mwako,
God was with you.
Mungu alikuwa nawe.
When you went to your bathroom,
Wakati ulienda kwa chumba cha kuoga,
God went with you.
Mungu alikwenda nawe.
When you prepared your breakfast,
Wakati uliandaa kiamsha kinywa, Mungu alikuwa nawe.
God was with you. When you went here to church,
Wakati uliondoka, Mungu alikuwa nawe.
God was with you. God is the one who said he will never leave you or forsake you.
Mungu ndiye yule anakuongoza, yeye hatakuacha ama hatakupungukia.
If you are a born-again Christian
Kama wewe ni Mkristo uliyeokoka
and you did not make him moving out again,
na haukuweza kutoka tena,
we have the assurance
tunayo uhakiko
that where we are,
ya kwamba pale tulipo Mungu yupo,
God is, because he's living inside of us.
kwa sababu yeye anaishi ndani yetu.
This is a blessing,
Hii ni baraka,
but it's also something we should be a little bit cautious about.
lakini kuna kitu ambayo pia inakubidi ukaweze kuwa makini kwayo,
Because, just for example,
kwa sababu kwa mfano tu,
I know it does not fit to any one of us here present today,
najua hiyo haingiani na mmoja wetu hapa leo,
but just in case you woke up in the wrong bedroom this morning,
lakini iwapo uliamuka tu asubuhi leo,
God was with you in this wrong bedroom.
Mungu alikuwa nawe toka chumba chako cha kulala.
And even if you have switched off the light,
Na hata wakati uliwasha taa,
God knew exactly what happened
Mungu alijua hakika, kwa sababu yeye alikuwepo.
because he was there. So God with us,
Hivyo Mungu ndani yetu
it's a mighty blessing,
ni baraka kubwa
but it's also a challenge.
na pia ni chenga.
I think every one of us, we want to please our God.
Najua kila mmoja wetu anataka,
And he is not like a police officer from the Department of Investigation.
na yeye si kama askari kutoka katika idara ile ya upelelezi.
He does not need to,
Hapaswi kuwa,
because he knows everything anyway.
kwa sababu yeye anajua kila kitu,
And he knows exactly where you and I are
na yeye anajua hasa wewe nami upo wapi
every moment of our life.
katika mpangilio wake.
Isn't that amazing?
Je, hiyo si ni ya kufurahisha?
The sermon this morning deals a little bit with the subject.
Somo la leo
It's about the subject.
inahusu andiko,
God's glorious mystery.
utukufu wa Mungu ni historia.
And God's glorious mystery, the title is just from a part of a Bible verse
Neno la Mungu ni jambo ambalo imefichika.
written in Colossians chapter 1, verse 27,
Wakolosai 1:27.
where Paul is writing about God's mystery.
Paulo anaandika kuhusu ile jambo ambayo imefichika ya Mungu,
And then he's closing this verse with these words:
na anaifunga hivi:
Christ in you,
Kristo ndani yako,
the hope of glory.
tumaini la utukufu.
Christ in you,
Kristo ndani yako,
the hope of glory.
tumaini la utukufu.
Paul was writing to the church, to believers.
Paulo alikuwa anaandikia kanisa na waumini.
He did not doubt whether the recipients of the epistle would be born-again Christians or not.
Hakuweza kujali kama watakuwa wameokoka ama si wale.
He knew the people, sorry, the readers are Christian.
Alijua ya kwamba wasomaji ni Wakristo.
So he said, Christ in you.
Hivyo akasema Kristo ndani yako.
This is what makes a Christian.
Hii ndiyo inafanya Wakristo.
Christ in you.
Kristo ndani yako, tumaini la utukufu.
The hope of glory. Let us just look a little bit to the three parts: hope, glory, Christ in you.
Tuweze tu kutazama sehemu tatu: tumaini, utukufu na Kristo ndani yako.
The hope Paul is writing about
Tumaini ambalo Paulo analiandika
is not a hope like an uncertain expectation.
sio tumaini ambalo tunalitarajia.
I hope it will not rain.
Natumai ya kwamba hakutanyesha.
I hope the matatu will still have a place for me.
Natumai ya kwamba bado nitapata nafasi kwenye gari.
It was a hope more like an, or it is a hope more like an, in the meaning of to anticipate.
Ni tumaini ambalo inafananishwa zaidi na matarajio.
In the sense, I expect, I hope with confidence that the money will show up on my M-Pesa account
Natarajia, natumaini ya kwamba pesa itaonekana kwa akaunti yangu ya M-Pesa,
because I see my client
kwa sababu naona mteja wangu
while he is typing in my account details into his mobile phone.
anapoandika katika mtandao wangu katika simu yangu ya rununu,
And then I hear the pling,
kisha
the pling, the sound.
nasikia sauti.
Then I hear the pling of his mobile phone
Nasikia sauti ya simu yake ya rununu,
because he received the message, the money has been sent.
kwa sababu anapokea ujumbe ya kwamba pesa imetumwa.
And immediately there's a second pling,
Na hata hapo hapo
and that's from my phone.
inatoka kwa simu,
It says, the money arrived on your account.
inasema pesa imeingia katika akaunti yako.
So the expectation you have during this transaction,
Hivyo basi matarajio unayokuwa nayo,
this is a hope with confidence.
hii ni tumaini lililo na ujasiri.
And this is the kind of hope Paul is speaking about in this verse.
Na hii ndiyo aina ya tumaini ambalo Paulo anaizungumzia.
But it's not the hope of a pling.
Lakini siyo tumaini,
It's not the hope that your account will increase.
na siyo tumaini ambayo inatarajia kwa kupanda,
But it's the hope of God's glory.
lakini ni tumaini wa utukufu wa Mungu.
And this hope is grounded in God.
Na hii tumaini imezingirwa na uwepo wa Mungu.
Glory.
Utukufu.
What does glory mean?
Utukufu unamaanisha nini?
Sometimes we say, oh, the glory of God.
Saa zingine tunasema utukufu wote wa Mungu.
And somehow we feel emotional.
Na saa zingine tunahisi
Might be during a time of worship.
wakati wangu wa kuabudu,
Might be when we are meditating about God's word, when we read God's word.
wakati unatafakari na kulisoma neno la Mungu.
But the glory of God is more than just emotion.
Lakini utukufu wa Mungu ni zaidi tu ya hisia.
The glory of God is synonymous.
Utukufu wa Mungu ni mkuu,
It stands for the presence of God.
inasimamia uwepo wake Mungu.
There is no glory without God's presence.
Hakuna utukufu pasipo na uwepo wa Mungu.
Exodus 32, verse 22 to 23.
Kutoka 32.
God is talking to Moses. God is speaking to Moses.
Mungu anazungumza na Musa.
And it shall come to pass while my glory passes by, that I will put thee in a cleft of the rock and will cover thee with my hand while I pass by. And I will take away mine hand, and thou shalt see my back parts, but my face shall not be seen. While my glory passes by.
Wakati utukufu wangu unapita.
And then he explains how that will happen.
Alafu anaeleza jinsi hiyo inatendeka.
I will hold my hand before your eyes,
Nitaweka mkono wangu mbele ya uso wangu,
and then I will pass by.
basi nitapita.
And when I passed,
Na wakati nimeshapita,
I will remove my hand
nitaondoa mkono wangu
so that you can only see my back,
ili muweze tu kuona mgongo wangu, sio uso wangu.
not my face. The glory of God in this passage
Utukufu wa Mungu katika somo hili
was God himself present,
ilikuwa ni uwepo wa Mungu mwenyewe
passing Moses.
akimpita Musa.
Another scripture, another Bible verse, another scripture.
Andiko nyingine,
Second Chronicle chapter 1, verse 1 to 4.
Mambo ya Nyakati 1:1-4.
There it describes the dedication of the temple that Solomon built.
Waliweza kuzungumzia ile hekalu ambalo Suleimani aliweza kuijenga.
Solomon was praying,
Suleimani aliomba,
and then it says, the glory of the Lord filled this place.
kisa akasema, utukufu wa Mungu ujaze mahali hapa.
The glory of the Lord filled this place.
Utukufu wa Mungu ujaze mahali hapa.
It was not emotions filled that place. It was not something, anything that filled this place.
Haikukuwa ni kitu chochote kijaze mahali hapa.
It's the glory of God filled this place
Ilikuwa ni utukufu wa Mungu ujaze mahali hapa,
to an extent that nothing else would fit in.
kwa taswira ya kwamba hakuna kitu kingine kingeweza kujaza pale.
God himself took possession of the temple.
Mungu mwenyewe alichukua usukani wa hekalu.
He was present.
Yeye alikuwa pale.
His Shekinah was present,
Yeye mfalme alikuwa pale.
which means the cloud of his glory.
Inamaanisha wingu la utukufu wake.
And this is just a description of God himself.
Hii ni kueleza Mungu mwenyewe.
And then fire came from heaven,
Basi moto unashuka toka mbinguni
consuming the sacrifice that was on the burning altar, on the altar of, yeah.
ikiteketeza ile dhabihu ambayo ilikuwa katika madhabahu ya Mungu.
The glory of God is his presence.
Utukufu wa Mungu ni uwepo wake.
Just like it take us a few moments
Chukua tu dakika chache
and to discover how God is.
na ukaweze kutambua jinsi vile Mungu alivyo.
The ones of us who knows their Bible,
Wale ambao wanajua Biblia yao
they know that God reveals himself through different names.
wanajua ya kwamba Mungu hujitambulisha kwa majina mengi tofauti.
So in the Hebrew tradition,
Katika tamaduni wa Hibrania,
and as far as I know, it relates somehow also to African condition.
pia saa zingine inataka kufanana na tamaduni ya Kiafrika.
Names are not given accidentally,
Majina hayapeani tu kighafla,
but they are given intentionally.
lakini zinapeanwa na sababu.
Sometimes they are a kind of a prophecy,
Saa zingine ni ishara ya unabii.
but sometimes they are a prophetic description of how this person or how this child will develop.
Saa zingine ni ile matamko ya kinabii jinsi vile huyu mtoto ataweza kukua.
So the names of God
Basi majina yake Mungu
always reveals one part of his character,
kila mara inaonyesha tabia ya mtu
of his personality.
na ile hisi.
The first name of God we find in the Bible
Jina ya kwanza ya Mungu katika Biblia,
is Elohim.
jina lake ni Elohim.
Elohim is the creator.
Elohim maana yake ni muumbaji,
Elohim is the one out of nothing. He creates a whole universe.
yule ambayo aliumba ulimwengu wote pasipo na kitu.
It stands for unlimited power,
Inasimamia nguvu isiyo na mpaka,
unlimited creativity.
Ule uundaji usio na mpaka.
It's an old example.
Sio mfano.
I think you know it, but I still want to remind us upon it.
Nafikiri mnajua hii, lakini bado nawakumbusha.
Look at your fingers.
Tazama vidole vyako.
Look at the lines.
Tazama ile mstari.
We have about 8.5 billion people on this earth right now.
Tunazo kama vituo 8.
There are no identical fingerprints.
Wao hawana ile,
No other person, no other human being has the same fingerprint than you have.
hakuna mwanadamu ambaye ana fingerprints kama zako.
You are an original.
Wewe ni halisi.
You are personally designed by God Almighty.
Mungu alikuumba yeye mwenyewe.
You are unique.
Wewe ni wa kipekee.
There's no one like you.
Hakuna mtu aliyekaa wewe.
For God has so much creativity,
Kwa sababu Mungu anayo uumbaji mkuu sana.
and he has the power
Na yeye ana nguvu
to do everything,
kufanya kila kitu,
to perform everything
kufanya kila kitu ambayo inakuja katika nia yake.
that comes into his mind. The second name of God
Jina la pili ya Mungu ni Yehova.
is Jehovah. Jehovah is quite an interesting word. Jehovah is an interesting word.
Yehova ni neno ambalo ni mzuri.
Since centuries,
Tangu karne,
Bible translators, Bible scholars,
wale wasomi wa Biblia
translating Jehovah
waliweza kutafsiri Yehova
as I am who I am.
kama mimi ndimi nilivyo.
Now, when you ask somebody, what's your name?
Ukiuliza mtu jina lako nani,
And he will reply,
atajibu
I am who I am.
mimi ndimi.
Does this really answer your question?
Je, hiyo inajibu swali lako?
Or would it leave you somehow perplexed?
Je, ama ni kwa njia gani?
It's an interesting answer,
Ni jibu ambalo ni ya kusisimua.
but does this answer really help me?
Lakini je, hii jibu kweli linanisaidia?
Throughout history, oh no, so, sorry, throughout the Bible,
Kupitia kwa Biblia yote
we find that God is eager to reveal himself.
tunapata Mungu anataka sana kujieleza.
When we read the Old Testament,
Ukisoma Biblia ya Kale,
when we read in Exodus, we read in Exodus about the 10 plagues.
tukisoma Kutoka kuhusu zile pigo 10,
I don't want to go in this,
sitaki niingie kwa hayo,
but there's one sentence, one saying of God that helps us to understand the whole passage.
lakini kuna msemo mmoja wa Mungu ambaye inatuelekeza kuelewa hiyo somo yote.
Every time God says that they might know that I am God.
Kila mara Mungu akisema ya kwamba ili wajue ya kwamba mimi ni Mungu.
God is interested
Mungu anafurahishwa
that all human beings on the earth
ya kwamba wanadamu wote ulimwenguni
might know
wapate kujua ya kwamba yeye ni Mungu.
that he is God. So I found a Jewish scholar.
Basi nikaweza kujua ya kwamba
I read a book from a Jewish scholar,
alikuwa msomi.
and he said, maybe
Akasema huenda
there is another way to translate Jehovah.
kunayo njia ingine ya kuweza kutafsiri Yehova.
Not the way I am who I am,
Sio mimi ndi mimi,
but I am there.
ya kwamba mimi nipo.
So now when the whole passage, when God reveals his name Jehovah,
Ili Mungu akieleza jina lake Yehova,
was when he called Moses
alimuita Musa
to go to the people of Israel
aende watu wa Israeli
and tell them that God called him
na waambie ya kwamba Mungu alimuita
to deliver the people.
kuweza kuwakomboa watu.
So Moses' question to God was,
Basi swali la Musa kwake Mungu ilikuwa,
the people will ask me,
watu wakiniuliza
who called you to be our deliverer?
nani alikuita uwe mkombozi wetu,
What should I answer to them?
ni jibu gani niwape?
And God answered,
Na Mungu akajibu,
tell them Jehovah sent you.
waambie Yehova amekutuma.
Tell them
Waambie
the I am that I am sent you.
mimi ambaye nipo nimekutuma.
Or
Ama
tell them the I am there, meaning I am with you, sent you.
waambie mimi niliyepo, kumaanisha mimi niliye na nyinyi nimekutuma.
Now, if you are asked to follow someone,
Ukiulizwa ukaweze kumfuata mtu,
whom will you trust?
wewe utamwamini nani?
Will you trust the one who says, I am who I am?
Je, utaweza kuamini anayesema mimi ndimi?
Or will you trust the one who says, I will be with you on the way?
Ama utaamini yule ambaye anasema nitakuwa na wewe njiani?
Because this is what it means.
Kwa sababu hii ndiyo maana yake.
And this now relates also to a name that the prophet Isaiah is giving to the Messiah.
Na hii pia inashikamana na jina ambaye
So in a prophecy, the prophet Isaiah called the Messiah
nabii Isaya akaita Mesia
Emmanuel.
Imanueli.
What does Emmanuel mean?
Imanueli inamaanisha nini?
God with us.
Mungu pamoja nasi.
So the God who created the earth,
Basi Mungu aliyeumba ulimwengu,
the God who delivered Israel,
yeye Mungu aliyeumba,
the God who took on the cross all the sin and guilt of all mankind, of all ages,
yule Mungu aliyechukua zile dhambi zote za mwanadamu msalabani,
in the person of Jesus Christ,
yule Yesu Kristo, yeye ni yule.
is the same. Is the God who says, I'll be with you.
Ni yeye Mungu aliyesema nitakuwa nanyi, nitakuwepo.
I'll be there. It's the one who says, I will never leave you or forsake you.
Yeye alisema sitawawacha ama kuwapungukia.
Another name, Adonai.
Jina jingine Adonai.
What does Adonai mean?
Adonai inamaanisha nini?
Adonai means Lord.
Adonai inamaanisha Bwana.
Now, what is the significance of a Lord?
Je, ukuu wa Bwana ni nini?
The Lord is the one who says how it should be.
Bwana ni yule anayesema jinsi inafaa iwe.
The Lord is the one who gives direction.
Yeye ndiye anapeana.
The Lord is the one who gives you an order.
Yeye ndiye anapeana mwelekeo.
We don't like it on a human basis.
Hatuileti katika msingi wa kimwanadamu.
But if there's a Lord above us,
Lakini iwapo kuna Bwana juu yetu,
He's the one who says what we should do and what we should not do.
yeye ndiye anatuelekeza tufanye nini na tusifanye nini.
So if God is Adonai, if God is Lord,
Basi iwapo Mungu ni Adonai, Mungu ni Bwana,
that implicates
basi inaashiria
He is the one who directs our lives.
yeye ndiye ambaye anatawala maisha yetu.
What do you think if there is a Lord on earth
Je, wewe unadhania nini ikiwa ni Bwana ulimwenguni
and He's giving an order,
na yeye anatoa mwelekeo,
and the ones who are supposed to follow it,
na wale ambao inapasa wakaweze kuifuata
they start thinking,
wanaanza kufikiria,
well, I don't know if I really want it.
basi sijui kama hakika ninahitaji.
The moment you start thinking this way,
Wakati tu unaanza kufikiria hivi,
that implicates
inaashiria
you might call him Lord,
unaweza kumuita Bwana,
but he is not really Lord in your life
lakini yeye hakika si Bwana katika maisha yako,
because you are questioning him.
kwa sababu wewe unauliza swali.
Another name, El Roi.
Jina jingine
El Roi.
Eloi.
El Roi is the God who saw Hagar and Ishmael in the desert, and Hagar was so desperate.
Eloi ni Mungu ambaye anaona mbele, yule Mungu aliyeona Hagar alipokuwa jangwani wakati alikuwa amekosa tumaini.
He was revealing himself.
Alijitambulisha.
Hagar, don't lose faith.
Hagar, Hagar, usiweze kupoteza imani,
Don't quit. Don't quit.
usiweze kuondoka,
Don't give up life,
Usiweze kukata tamaa kwa maisha,
because I'm the God who sees you in this desperate situation.
kwa sababu mimi ndimi Mungu ambaye ninakuona katika hii hali ya kushushwa.
And this is the promise I have for you.
Na hii ndio ahadi niliyonayo kwa ajili yako.
I will lead you out of this situation,
Nitaweza kukuongoza na kukutoa kwa hali hii,
and I will make your son a mighty people, a great people.
na nitamfanya mwana wako kuwa taifa kuu.
There is so much more. There's Jehovah Jireh,
Ziko mingi sana. Kuna
the Lord who provides.
Jehova Jireh, Mungu anayepeana
With all our needs,
kwa mahitaji yetu yote.
He is the right one to turn to.
Yeye ndiye wa kugeukia.
There is Yahweh Rapha,
Kunayo Jehova Rafa, Mungu anayeponya
the God who heals. With all our diseases and sicknesses,
na maradhi na magonjwa yetu yote.
He is the right God to call on.
Yeye ndiye Mungu wa kweli wa kumuita.
There's so much more. The last one I would, it's not the last of his name, but the last I would just count this morning is Jehovah Shalom.
Kunaye Jehova Shalom.
I'm sure many of you heard it so often, but Shalom does not only mean peace.
Shalom tu haimaanishi amani.
The Hebrew word shalom
Neno la Kiebrania shalom
means so much more.
inamaanisha mengi mengine.
It means well-being
Inamaanisha kuwa wema
in the sense of your whole life, of our whole life.
kwa maisha yetu yote.
Jehovah Shalom means I want you to be well in every area of your life.
Jehova Shalom inamaanisha nataka ukue vizuri katika maeneo yote ya maisha yako,
Your relationship, your family, with your classmates at school,
katika uhusiano wako, katika jamii yako, na wale mliosoma nao shuleni, na wale mnaofanya nao kazi,
with your colleagues at work, with yourself.
na wewe mwenyewe.
Jehovah Shalom.
Jehova Shalom
I want that it is well with you.
ni ya kwamba
That it is well with your life
iwe sawa na wewe, iwe sawa na maisha yako
and all things that belongs to your life.
na kila kitu ambacho ni cha kwako.
So whatever is your need tomorrow, this day,
Kile ambacho ni hitaji lako siku hii.
we are in the presence of God.
Tupo uweponi mwa Mungu
And He is willing
na yeye yupo
to reveal His power,
kuweza kuachilia nguvu yake,
to reveal His glory,
kuachilia utukufu wake
and to meet all our needs that we might have today.
na kukutana na mahitaji na mizigo yetu yote leo.
So we talked about hope.
Basi tumeongelea tumaini,
We talked about the glory.
tumeongelea utukufu.
Now, let us talk about the foundation.
Sasa tukaweze
Where is this hope grounded
Je, hii tumaini limewekwa wapi?
to expect the glory of God in our lives?
Kutarajia utukufu wa Mungu kwa maisha yetu.
The key
Funguo
is Christ in you.
ni Kristo ndani yako.
This is the God's glorious mystery.
Hii ndiyo jambo ambalo limefichika ya kiungu wa Mungu.
It all depends on Christ in us.
Yote inaegemea Kristo ndani yetu.
Now, how does Christ come into our life? How does Christ come into us?
Je, Kristo anaingiaje ndani yetu?
Jesus says,
Yesu akasema,
the Father and I will come to abide in you.
Baba nami nitakuja kuishi ndani yako.
It's in John 14, verse 23.
Yohana 14:23.
So God is dwelling in us. How does it happen?
Mungu anadumu ndani mwetu. Inafanyika aje?
We are not talking about a physical person moving into another physical person.
Hatuongelei binadamu wa asili akiingia ndani ya maisha yetu.
God is spirit,
Mungu ni roho.
And those who worship him should worship him in spirit and in truth.
Na wale wamwabudu wanamwabudu katika roho na ukweli.
In John 20 we read that Jesus blew over his disciples.
Katika Yohana 20 tukasoma ya kwamba Yesu aliweza kuangalia wanafunzi wake.
And he said, receive the Holy Spirit.
Akasema pokeeni Roho Mtakatifu.
So God is three in one.
Basi Mungu,
God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
And God is dwelling in us
Na Mungu anakaa ndani yetu
by the Holy Spirit.
kwa Roho Mtakatifu.
Christ in us through the indwelling of the Holy Spirit.
Kristo ndani mwetu kupitia kuishi kwa Roho Mtakatifu.
Now, how does this happen?
Je, hii inatusaidiaje?
It does not happen accidentally.
Haitusaidii kiajali.
It only happens intentionally.
Inatusaidia tukiwa tunataka.
In Revelation chapter 3 verse 20,
Ufunuo 3:20
we read,
tunasoma,
Jesus says, I'm standing and knocking at the door.
Yesu anasema ninasimama na kubisha mlangoni.
Whoever opens the door,
Yeyote afunguaye mlango, nitaweza kuingia
I will come in and fellowship with you.
na nikaweza kushiriki nawe.
So God, Jesus, is not entering our lives violently.
Basi Mungu Yesu haingii kwa maisha yetu kwa nguvu.
He is knocking on the door of our hearts,
Yeye anabisha mlangoni mwa mioyo yetu akiuliza,
asking, can I come in?
je, naweza ingia?
Would you let me into your life?
Utaniruhusu kwa maisha yako?
I would like to fellowship with you.
Ningependa kushiriki nawe.
I would like to make your life meaningful.
Ningeweza kufanya maisha yako ya maana.
I would like to spend eternity with you.
Ningependa kuishi nawe milele.
Will you let me in?
Je, utaniruhusu niingie?
And whoever opens the door,
Na yeyote afunguaye mlango, Yesu anaingia ndani.
Jesus comes in. How does it happen?
Inasaidiaje?
It's a picture.
Ni picha.
Our heart has no physical doors.
Mioyo yetu haina mlango ya asili.
So it's a picture that you and I, we need to make a decision.
Ni jambo ambalo wewe nami inatupasa tufanye uamuzi.
We must say,
Lazima tuseme,
Jesus, I want you into my life.
Yesu, nakuhitaji kwa maisha yangu.
I want you to be a part of my life.
Nataka ukuwe sehemu ya maisha yangu.
I want you to be Adonai of my life.
Nataka ukuwe Adonai.
I want you to save me from a godless life,
Nataka ukaweze kuniokoa,
to live a life in the presence of God.
nikaweze kuishi maisha ambayo inampendeza Mungu.
So now when we open the door of our hearts,
Basi yeyote afunguayo mlango ya moyo wake, yeye ataweza ingia.
he will enter. Now, let us have a look to the person
Wacha tukaweze kuangalia mtu
of Christ in us.
Kristo ndani yetu.
Let us just spend some moments of looking at Jesus.
Tukaweze tu kuchukua muda ya kumtazama Yesu.
Who does Jesus say how he is? What does the Bible says about Jesus?
Biblia inasema nini kumhusu Yesu?
Jesus said himself in John chapter 6, verse 38,
Yohana 6:38,
he came to do the will of the Father.
yeye alikuja kufanya mapenzi ya Baba.
So one sign of Christ
Basi sehemu moja ya Kristo
is submission to the Father.
ni kuweza kujinyenyekesha kwake Baba.
Paul wrote about him in 2 Corinthians chapter 4, verse 4.
Paulo akamwandika kwa Wakorintho wa pili 4,
Christ, who is the image of God.
Kristo ambayo ni sura ya Mungu.
So whatever we may say about God,
Chochote ambacho tunakisema kumhusu Mungu,
it applies to the same extent to Jesus.
pia hivyo hivyo inatendeka kwake Yesu.
Now, this is Why worship is so important.
Hii ni ya muhimu sana.
2 Corinthians chapter 5, verse 18, I guess.
Wakorintho wa pili 5:18.
We see him with open eyes,
Tunamuona kwa macho yaliyo wazi
and we will be transformed into his... No, sorry, I was wrong.
na
It's 2 Corinthians 3, verse 18,
Wakorintho wa pili 3:18.
where it says, seeing him, we will be transformed into his likeness.
Tutaweza kubadilishwa kwa sura yake.
So this is what God really has in mind.
Hii ni kitu ambayo Mungu hajalishwi nayo.
He wants to transform us into the same image as his Son is.
Anataka atubadilishe kwa sura ile ambayo mwanayo yu ndani.
And this is the work of the Holy Spirit as well.
Na hii inahusu Roho Mtakatifu.
Jesus came to destroy the works of the devil.
Yesu alikuja kuharibu kazi za shetani.
And actually he did.
Na hakika alikifanya pale msalabani Kalvari.
On the cross of Calvary, when he said it's done,
Wakati alisema imeisha,
the prophecy of Genesis chapter 3 was fulfilled.
unabii wa Mwanzo 3 ulitimia.
When God promised to Adam and Eve
Wakati Mungu aliahidi
that there will be a seed,
ya kwamba kutakuwa na mbegu
and the snake, which is a picture of the devil, will bite in his head,
na nyoka ambayo ni picha ya shetani atauma mbegu
but he will crush the head of the snake.
na yeye ataponda kichwa cha nyoka.
That was happened. That is what happened on Calvary.
Hivyo ndivyo mbingu,
The head of the snake, the head of the devil has been crushed already.
kichwa chake nyoka tayari kimepondwa.
He destroys the work of the devil.
Aliharibu kazi ya shetani.
It says that
Inasema ya kwamba
Jesus came, he's quoting in Luke 4, verse 18, he's quoting the prophecy of Isaiah. He's saying, the Spirit of the Lord is upon me.
Roho wa Mungu yu juu yangu.
And he came to save, to deliver, to set free.
Alikuja kuokoa, kukomboa na kuweka huru.
This is the Christ who dwells in us.
Huyu ni Kristo anayekaa ndani yetu.
Now, I need an assistant.
Hapa ninahitaji
Do you understand me?
msaidizi.
Come up. I need your help.
Nahitaji msaada wako, wewe njoo.
Don't be afraid. Don't be afraid.
Usiogope, njoo.
I just want you to come because I have just two hands.
Wacha akuje kwa sababu mimi nina mikono miwili tu.
So I have three cans,
Sasa hapa nina mikebe mitatu.
and each can has a label,
Na kila mkebe ina maandishi.
and it says peanut butter.
Na inasema peanut butter.
So now
Basi sasa
let's make the proof. Let's make the test.
wacha tukaweze kuonja tuthibitishe.
Let's check.
Wacha tuchukue tukaweze kujua
Let's find out what is in the can.
ni nini iko ndani ya hizi mikebe.
Is the label right
Je, hiyo maandishi ni ya ukweli ama maandishi ni ya uongo?
or is the label wrong? So just open one of these cans
Sasa wewe weza tu kufungua mkebe mmoja kati ya hizo.
Oh, show it to the people and say what's it.
Geuzia watu na uambie ni nini.
Okay, there is the seal. There is still peanut butter in it.
Imefunikwa kabisa lakini bado ni imeandikwa peanut butter.
This can is packed to capacity with peanut butter.
Hii imebeba peanut butter.
The test proves
Na
the label is right. Put it aside.
kuonja kunaonyesha ya kwamba hayo maandishi ni sawa.
Take the next one.
Chukua amba ingine.
Open it.
Fungua.
Oh, what's it?
Ni nini?
There's Stones, little stones like there's dirt. So just remove the stones.
Kunayo mawe madogo madogo ndani.
All of them? All of them?
Mwaga tu yote.
Okay. So now come up again. Now what do you see now?
Unaona nini sasa?
Peanut butter.
Yes, there are stones and peanut butter.
Kunayo mawe na siagi ya peanut.
So the label was somehow half true.
Hiyo maandishi kwa njia ingine ilikuwa sawa.
There's some peanut butter in it,
Kunayo peanut butter ndani yake,
but there's also some dirt in it which does not belong in the can of peanut butter.
na pia kuna mawe ambayo sio peanut butter ndani yake.
Okay, so now we try the third.
Sasa wacha tujaribu ya tatu.
What's in there?
Ni nini iko ndani?
Small stones.
It's also dirt, so just remove it again.
Pia hayo ni mawe.
So what's left?
Ni nini imebaki?
Nothing.
After we remove the dirt, there's nothing left. There's just a slight, slight sense of there might have been some peanut butter in it, but it's almost empty.
Tunapotoa mchanga ule, hakuna kitu imebaki.
There was just dirt in it. Thank you. So give this boy a clap.
Asante. Wacha tukaweze kumpigia kijana makofi.
Thank you for your assistance. God bless you. No, I don't want to invite you for breakfast now. I don't want to invite you for breakfast.
Sitaki nikualike kwa kiamsha kinywa sasa.
I want you to imagine
Nataka wewe ukaweze kufikiria.
these were not cans of peanut butter,
Hizi hazikukuwa mikebe za peanut butter,
but these were three people
lakini hizi zilikuwa watu watatu
pretending they were Christians.
waliokuwa wanajidanganya ya kwamba wao ni Wakristo.
Oops. Oops. Okay. So, three Christians.
Wakristo watatu.
The first one,
Wa kwanza
he was filled to capacity. He was filled to capacity with peanut butter.
alikuwa amejaa pomoni kama siagi.
As a Christian, it means
Kama Mkristo inamaanisha
filled to capacity with Jesus.
yule mtu wa kweli ni Yesu.
And it might have been a Pentecostal. It might have been a Pentecostal, the Christian,
Na anaweza kuwa Mkristo Mpentekoste
because it was sealed with the Holy Spirit.
kwa sababu alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu.
I hope you forgive me this joke.
Na tumai mtaweza kunisamea hii mzaa.
And then there was one,
Na kulikuwa na mmoja
there was a little bit of Christ in it,
ambaye alikuwa kidogo ana Ukristo ndani yake,
but there was a lot of other stuff.
lakini kulikuwa na vitu vingine mingi tu,
In this can it was stones or dirt.
na ilikuwa na mawe na uchafu.
There are also some Christians
Kunayo pia
which are filled with Christ
ambayo wamejazwa na Kristo
and things that are not Christ-like.
na wao sio mfano wa Kristo.
They somehow compromised.
Wao saa zingine wanajadiliana, wanadhania.
Imagine, can you think
Je, waweza fikiri
Jesus is betraying someone?
Yesu anasaliti mtu?
He is wronging or cheating someone?
Yeye anafanya kitu kibaya mahali.
He's lying.
Yeye anadanganya
At the market,
pale sokoni.
the money he returns is just not right.
Pesa ambaye anarudisha si sawa.
As a fundi, he says,
Kama fundi anasema,
oh, this cannot be repaired. We need to remove it and to build something new.
hii haiwezi tengenezeka, inapasa tuitoe tutengeneze ingine mpya.
But in reality, just a small adjustment would have done the same thing.
Na kwa ukweli hiyo kitu ni kitu kidogo tu inaweza tengenezeka.
We can't imagine Jesus doing something, such things.
Hatuwezi ona Yesu akifanya kitu kama hiyo.
And I can't imagine Christians are doing such things.
Na mimi siwezi dhania ya kwamba Wakristo wanafanya mambo kama hayo.
I have back in Germany,
Kule nyumba German,
I have a friend.
ninaye rafiki.
He runs a repairing station for vehicles.
Yeye ana karakana ya magari
And he's a Christian.
na anayo swali.
And I'm going to him regularly
Na mimi huenda pale mara kwa mara
because I know
kwa sababu najua
he will only repair the things that needs to repair.
yeye ataweza tu kukarabati vitu za kukarabati.
He will not wrong me.
Yeye hataweza kuniibia.
I do not go to him
Mimi siendi kwake
to expect that he will reduce the invoice
nikiashiria ya kwamba ataweza kupunguza bei
and make a loss because I'm a pastor.
ili akaweze kupoteza kwa sababu mimi ni mchungaji.
I expect him
Ninatarajia
to write a right invoice
akaweze kunipa hesabu ambayo ni sawa
so that he will receive the money he deserves to receive,
ili apokee pesa ambayo anastahili kupokea,
and I don't need to pay more than I need to pay.
na hainipasi nilipe zaidi ya ile ambayo inanipasa kulipa.
So as Christians,
Sasa swali,
we should be Christ-like.
inatupasa tuwe kama Wakristo.
What we cannot imagine Jesus doing,
Kile ambacho hatuwezi fikiria Yesu akifanya,
we should not do either. We shouldn't do as well.
sisi pia haitupasi kufanya.
So now, in Christ, Christ in us. I mean, yes.
Sisi ndani ya Kristo na Kristo ndani yetu.
There's one question this morning.
Kunayo swali moja asubuhi hii.
How much of this Christ, how much of this Jesus lives within you?
Kristo huyu anaishi ndani yako kiwango kipi?
So how does your life look like today?
Je, maisha yako yanafanana aje leo?
When it comes to the three parts,
Ikifika
Christ in you, hope, glory,
Kristo ndani yako, tumaini, utukufu,
how much hope is there in your life today?
ni tumaini kiasi gani iko katika maisha yako leo?
We all need hope.
Sisi sote tunahitaji tumaini.
Every one of us is facing circumstances he would like to change.
Kila mtu kunayo kitu unataka kubadilisha.
There are challenges.
Kunayo changamoto.
There are odds and obstacles.
Kunayo vizuizi.
Is there hope?
Je, kunayo tumaini?
And I'm here this morning to tell you there is a reason for hope.
Niko hapa asubuhi hii kukuambia kunayo sababu ya tumaini.
You should have hope.
Wewe inastahili uwe na tumaini.
It's the devil who tries to tell you you are hopeless.
Ni shetani tu anasimama kukuambia ya kwamba umekosa matumaini.
With Christ, with Jesus, there's always a reason for hope.
Pamoja na Kristo Yesu kunayo tumaini,
Because he paid for it.
kwa sababu yeye alilipia.
He said he came that we might have life and have it abundantly.
Alisema alikuja ili tuwe na uzima na tuwe nao tele tele.
Everybody who tells you something different is a liar.
Kila mtu ambaye anakuambia kitu tofauti,
Life abundantly. Life abundantly.
uzima tele tele.
Sometimes,
Saa zingine
when life is hard,
wakati maisha ni magumu,
hope fades.
tumaini linashuka.
That's because we lose focus.
Ni kwa sababu tunapoteza mwelekeo na mtazamo.
We are looking to all the challenges.
Tunaangalia tu zile changamoto.
But we should look to Jesus.
Lakini inatupasa tumtazame Kristo.
He's the answer.
Yeye ndiyo jawabu.
Like Psalm 121,
Kama Zaburi 121,
I lift my eyes to the mountains.
nainua macho yangu pale mlimani
From where does my help come?
ambapo msaada wangu hutoka.
My help comes from the Lord.
Msaada wangu watoka kwake Bwana.
Don't look on your circumstances.
Usiweze kuangalia hali yako.
Look on yourself, look on your Savior, look on Jesus,
Mtazame Mwokozi wako, mtazame Yesu, naye atakusaidia.
and he will help you. What about the glory of God?
Je, ni nini kuhusu utukufu wa Mungu?
How much of God's presence
Ni kiasi gani uwepo wa Mungu
is there in your life?
iko katika maisha yako?
He is there,
Yeye yupo,
but sometimes we just don't see him.
lakini saa zingine sisi hatumuoni,
We just don't feel him.
sisi hatumuhisi,
We just don't experience him.
sisi hatumuhisi.
It might happen because we lose focus, we lose hope.
Inaweza kuwa hivyo kwa sababu tunapoteza mtazamo wetu na tumaini.
But sometimes
Lakini saa zingine
it's because our life
ni kwa sababu maisha yetu yako kama hiyo chupa.
is like this. We allowed other things to enter into our life.
Tunaruhusu baadhi ya mambo kuingia katika maisha yetu,
Things that took the place that Jesus should have.
vitu ambavyo vilichukua nafasi ya Yesu.
Our hearts are divided.
Mioyo yetu imegawanyika,
And then the glory of God starts to fade.
alafu utukufu wa Mungu unakataa kuingia.
So we need to do
Basi inatupasa
what my assistant did.
kila ambacho dada yangu alikifanya.
He emptied the can.
Yeye aliweza kuondoa kila kitu katika mkebe.
We should remove everything out of our life
Inatupasa tuondoe kila kitu kutoka kwa maisha yetu
which is not Christ-like.
ambayo siyo ya Kikristo.
And then,
Basi
with this half full can,
na hii mkebe ambayo ni nusu,
we should go back to the altar
turudi pale kwenye
and say, Lord, fill me again.
na tuseme, Bwana nijaze tena.
Forgive me that I allowed these things to take your place.
Nisamee kwa sababu niliruhusu hizi vitu zikachukua nafasi yako.
I lay it down before your throne, before your altar, before the cross.
Ninashuka chini kwa madhabahu yako, chini yako, na kuomba msamaha.
I ask you for forgiveness. And Lord, please come and fill me again. I need it.
Bwana tafadhali njoo unijaze tena, naihitaji.
I need you, Lord, I need you.
Na kuhitaji Bwana, na kuhitaji.
There is no substitute.
Hii sio mbadala.
If you have experienced the power of God in your life,
Ikiwa umewahi hisi uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu kwa maisha yako,
you know what I'm talking about. You know what I'm talking about.
na unajua kile ambacho ninakizungumzia.
There might be a season
Kunayo majira
where the glory of God is fading slightly out of your life.
ambayo utukufu wa Mungu unadidimia katika maisha yako,
And at a certain point, you will realize it.
na inafika wakati wewe utatambua,
It is not any longer as it used to be.
utasema ya kwamba sio vile ilivyokuwa.
And now you have a choice.
Na sasa
You can say, well, that's it. That's the way of life.
hiyo ndiyo maisha.
Or you might say, God, I lost something somehow on the way.
Ama useme, Mungu, nilipoteza kitu njiani,
Lord, there's a lack in my life. I'm longing for something.
nahitaji kitu,
Come and fill me again.
rudi ndani yangu tena.
And he will.
Na yeye atakuja.
And he will. He will come with hope.
Atakuja na tumaini,
He will come with his intervening.
atakuja na kuingia kwake,
He will come to restore you,
atakuja kukurejesha,
to stir the first love in you again.
aanze upendo wa kwanza ndani yako tena.
And he will also come to help you
Na pia atakuja kukusaidia
to resist the devil.
kuweza kumpinga shetani.
The devil is defeated, but he is still not in his eternal prison.
Shetani ameshindwa, lakini bado yeye anabisha,
In fact, he is running around
anazunguka kimbia kimbia,
pretending.
akijidanganya.
This is a key word.
Haya ndiyo maneno.
The devil is just pretending to be a liar.
Shetani anajidanganya tu kuwa yeye ni simba,
In fact, he is just a little cat.
na yeye anajifanya kuwa paka.
He is defeated, but he is blowing him up.
Yeye ameshindwa, lakini anafura na kuvimba.
The small, tiny kitten tries to make you scared, made you believe he's a lion.
Anafura, anakutisha uamini ya kwamba yeye ni simba, lakini yeye siye.
But he is not. He is defeated.
Yeye alishindwa.
Christ in us, the one in us is stronger than the one who's in the world.
Kristo ndani mwetu, yule mmoja aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye ulimwenguni.
With Jesus in us, with Christ in us, we are more than conquerors.
Kristo ndani yetu, sisi ni zaidi ya washindi.
There is no need to be afraid of any spirit in the spiritual realm.
Hakuna haja ya kuogopa chochote ukiwa kwa Kristo.
No devil, no demon, no spirit, nothing.
Hakuna pepo, hakuna shetani ama chochote.
Why?
Kwa nini?
Because we are belonging to God Almighty.
Kwa sababu sisi ni wa Mungu mwenye nguvu.
Christ, the one who crushed your head, he is living in me.
Kristo yule aliyemponda kichwa anaishi ndani yangu.
And he said, we should walk
Na yeye anasema, anasema tutembee,
on serpents and snakes.
tutembee juu ya nyoka na nge.
No need to be afraid.
Haikupasi kuogopa.
Remember, the devil pretends.
Kumbuka shetani hujidanganya.
He questions God's word.
Anauliza ile neno lake Mungu.
But because we know God's word,
Kwa sababu tunajua neno la Mungu,
because we read our Bible from cover to cover,
kwa sababu tunasoma Biblia yetu toka,
we know where we are.
tunajua pale tulipo.
We know that Christ in us
Tunajua Kristo ndani yetu
is the hope of glory
ni tumaini la utukufu
and the rock on which we stand.
na mahali anasimama,
And he is the one, in him we will overcome
na ndani yake sisi tutashinda,
and we might live a victorious life.
na sisi tutaishi maisha ya ushindi.
This is what Christ in you, the hope of glory, really means.
Hii ndiyo Kristo ndani yako, tumaini la utukufu inamaanisha.
So no matter how your circumstances are today,
Licha ya hali yako,
no matter how you might feel today,
licha ya vile unahisi leo,
I just have three invitations.
ninayo tu mwaliko mchache.
If you do not know Jesus,
Iwapo wewe haumjui Yesu,
if Jesus is not your Lord, if you don't invite him into your heart, if he didn't forgive your sin, if you haven't made this born again experience,
ikiwa wewe haujamwamini Yesu, Yesu hajaingia katika maisha yako,
this is your moment.
hii ndiyo fursa yako.
Jesus wants you to become a packed to capacity, not can of peanut butter, but a packed to capacity Christian.
Yesu anataka wewe ukaweze kujaa mpaka pomoni.
He wants to rescue your life
Anataka kuokoa maisha yako kutoka kwa uharibifu,
from destruction, from living your life without God,
kuishi maisha pasipo na Mungu,
living your life with habits that harms you and your relatives and your neighbors and all the people around you.
kuishi maisha yako na watu ambao wanakudhuru, jamii yako na watu wasiokupenda.
He wants to rescue you out of this life.
Anataka akuokoe toka katika maisha hayo.
Being oppressed by spirits,
Kufinyiliwa na maroho,
he wants to deliver you.
anataka kukukomboa.
He wants to invite you into the presence of God.
Anataka akualike kwa uwepo wa Mungu.
He wants you to invite him to become the Lord of your life,
Anataka wewe umwalike awe Bwana katika maisha yako,
so that he might be able to give you life abundantly,
ili aweze kukupatia uzima tele tele,
that he might dwell in you,
ya kwamba akupe tumaini,
give you hope, that you experience the glory of the Lord.
ili ukaweze kuona utukufu wa Mungu.
There are others in our midst.
Kunao baadhi yetu
They made a good start with Jesus,
walianza mwanzo mzuri na Yesu,
but on their way,
lakini njiani mwao
they start to compromise.
wakaanza kujadiliana.
They have cleansed their life when they started with Jesus,
Wameweza kuweka maisha yao pembeni,
but on their way they allowed dirt to enter their life again.
lakini kwa njia yao waliruhusu.
I'm not here to condemn you today.
Siko hapa kuweza kukuhukumu leo.
Jesus does not condemn you,
Yesu hakuhukumu, lakini yeye
but he is sad. He is sad that you lost part of the glory you should have.
anasema ulipoteza nguvu ya utukufu,
And today he invites you.
na leo anakualika.
And said, my child,
Anasema, mwanangu,
you know what I'm talking about.
wajua kile ambacho nakizungumzia.
Remove this dirt out of your life.
Ondoa jiwe kwa maisha yako, njoo kwangu,
Come to me. Confess,
weza kukiri,
and I will forgive you.
nami nitakusamehe
And I will start with you afresh,
na nitaanza na wewe upya,
so that you will experience the first love and the joy of salvation once again.
ukaweze kuhisi upendo wa kwanza na furaha ya wokovu tena.
There is no greater joy in life than to realize I'm reconciled with the God Almighty.
Hakuna furaha iliyokuu kwa maisha kuliko kuweza kurudiana na Mungu mwenye uweza.
Then the third group,
Basi ya tatu,
it's not sin.
si dhambi.
It's just somehow the weight of life, the weight of circumstances
Kwa njia nyingine ni uzito ya maisha tu
that pressed you down.
ambayo ilikufinyilia chini,
And you think, Thomas,
na wewe ukadhani
I know every word you said this morning is right,
nakijua kila neno ambayo unasema leo asubuhi,
but still,
lakini bado
I need this hope to be revived again.
nahitaji hii nafsi ikaweze kurejeshwa tena.
I need to see Jesus again as the solution of my day-to-day circumstances.
Nahitaji Yesu kumuona tena kama suluhisho katika maisha yangu na hali zote za siku.
And Jesus is here.
Na Yesu yu hapa, anataka kukutana nawe, anataka kukumbatie,
He wants to meet you. He wants to embrace you. And he says to you, my child,
na anasema kwako, anasema mwanangu,
whatever you are going through,
chochote ambacho unakipitia ninakiona,
I see it. I've been through it myself.
mimi mwenyewe nimekipitia,
And I will meet you again to encourage you.
na mimi tena nitakuongoza, nikuhimize,
I will meet you again to lift up your spirit,
nitakuinua roho yako
that you may lift up your eyes to the mountains,
ili uinue macho yako juu mlimani
and that you will experience my help coming into your life,
na ukaweze kuhisi mkono wangu ukikuja maishani mwako,
so that you may live your life as a joyful child of the living God.
ili uishi maisha yako kama mtoto mwenye furaha wa Mungu.
Now there's another group here presented this morning. Another group.
Kunayo kikundi kingine kilikuwa hapa asubuhi.
These are the ones packed to capacity.
Hawa ndio wale ambao wamejaa mpaka pomoni.
This is you today.
Hii ni wewe leo.
You came already this morning
Ulikuja leo asubuhi,
filled with the presence of God.
umejazwa na uwepo wa Mungu.
You're sitting here You not speak it out loud, but you think in your heart.
Umeketi hapa Hausemi kwa sauti, lakini kwa moyo wako
Reverend Thomas, you are so right. Preach it.
unasema Rev Thomas uko sawa, hubiri.
Encourage my brothers, my sisters,
Ina huenda ikawa ndugu zangu na dada yangu,
because everything is right between you and your God.
kwa sababu kila kitu kisawa kwako na Mungu,
And this is how it should be.
na hivi ndivyo ilivyo.
And there's just one thing you need to do this morning.
Na kunayo tu kitu moja inakupasa ufanye asubuhi hii,
It's to pray for your brothers and your sisters,
ni wewe kuombea ndugu wako na dada yako, kaweze kufanya uombezi
to intercede that their spiritual development will increase,
ili kuwe na tunda la kukua, wakaweze kuongezeka,
that they will live a life, a Christian life as joyful and fulfilling as yourself are living it.
ili wakaweze kuishi maisha makamilifu ambayo yamejazwa ya Kristo.
I want to pray.
Nataka kuomba.
Let's bow our heads.
Wacha tuinamishe vichwa.
Lord Jesus, I thank you that you are in our midst.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu uko miongoni mwetu.
I thank you for your word.
Nakushukuru kwa neno lako.
And I thank you that you came to save and to heal and to deliver.
Nakushukuru kwa sababu ulikuja kuokoa, kuponya na kukomboa.
That you came to speak life where it's dead.
Ulikuja kuleta nuru.
That you came to speak hope where it's hopeless.
Ulikuja kunena tumaini kwa wasio na tumaini.
That you just came
Ya kwamba ulikuja tu
to reveal the Father,
kuweza kumtambua Baba
that we might have life and life abundantly.
ili tuwe na uzima tele tele.
And now I mentioned three groups.
Na sasa ni kwa vikundi vitatu.
Is there anybody here this morning
Je, kuna mtu hapa asubuhi hii
who is not sure that he is born again?
ambaye hana uhakika ya kwamba yeye amezaliwa mara ya pili?
Someone who does not know that his name is written in the Lamb's Book of Life.
Mtu ambaye hajui ya kwamba jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima.
Someone who is not reconciled with God Almighty.
Mtu ambaye hajapatanishwa na Mungu mwenye uweza.
While every head is bowed, every eyes are closed, I just want to ask you, raise your hand, because I want to pray for you.
Wakati vichwa vyote vimeinamishwa, kila macho imefungwa, na omba uinue mkono wako niombe nawe.
If there's anyone who does not know that Jesus Christ is his Savior, just raise your hand, please.
Je, kuna mtu ambaye hajui kama Yesu ni Mwokozi wa maisha yake? Weza tu kuinua mkono wako.
There has been someone this morning in the first service.
Kuna mtu hapa?
He was so bold to step out, and he was the only one.
Kulikuwa na mtu katika ibada ya asubuhi, yeye alikuwa mjasiri sana, akainua mkono na kusonga mbele.
He was brave and he did not care what other people might think,
Yeye aliombewa, hakujali wengine watasema nini,
because he felt, I need to be reconciled with God.
kwa sababu yeye alihisi yeye anapaswa kupatanishwa na Mungu.
So if you are there, I just want you to follow this example.
Iwapo uko, kaweze kufuata mifano haya.
Now, if you are there, if you are here, and yes, things that should not be still entered your life.
Iwapo uko, kuna vitu ambazo hazitakani zikuwe kwa maisha yako.
You allowed your spiritual life to calm down.
Uliruhusu roho wako akaweze kushuka chini.
You lost some of the fire.
Uliweza kupoteza moto.
You allowed some dirt, let me put it this way, to enter your life again.
Uliruhusu baadhi ya vitu vikaweze kuingia katika maisha yako.
I want to pray for you as well.
Nataka nikuombee wewe pia.
And yes, I would like to call you
Na ndiyo ninapenda nikuite ukuje hapa mbele, kwa sababu
to the altar, because at the altar,
hapa madhabahuni,
whatever we bring to the altar,
chochote ambacho unaleta madhabahuni itaweza kuchomeka,
it will be burned. That means it will die.
kumaanisha itakufa.
But whenever the sacrifice was burnt,
Na wakati dhabihu inachomeka,
it was a sign
ilikuwa ni ishara
that the relationship with God was reconciled.
ya kwamba uhusiano na Mungu ilikuwa imerejeshwa.
So in a moment,
Sasa
I would like you to come forward. But before,
ningependa uje.
I I just want to ask you, is there anybody here who feels I need to bring something to the altar?
Je, kuna mtu miongoni mwetu anaona ya kwamba inampasa akalete kitu kwenye madhabahu?
Just take a bold step and raise your hand.
Chukua tu hatua ya ujasiri na unyanyue mkono wako.
It's not to satisfy me. It is not to satisfy me or to make me feel good.
Sio kufanya kwa ajili yangu.
It's between you and your God.
Ni kwa ajili yako na Mungu wako.
And the third group,
Na kikundi cha tatu,
the ones who are hopeless, the ones who lost hope.
wale ambao wamepoteza tumaini.
If you lost hope,
Kama umepoteza tumaini,
if you lost perspective,
kama umepoteza mwelekeo,
if you somehow lost meaning of life,
kama umepoteza maana ya maisha,
God is here to meet you.
Mungu yupo hapa kukutana nawe.
He wants to restore it.
Anataka irejeshe.
He wants to give you hope again.
Anataka kukupa tumaini tena.
He wants to help you to see over the circumstances.
Anataka ukaweze kupita vizuizi vyote.
He wants you to see and experience His glory again.
Anataka ukaweze kuhisi utukufu wake tena.
I also want to invite you to come to the front.
Wewe pia ninakualika ukaweze kuja mbele.
So in closing,
Kwa kufunga,
summarizing,
tunapotamatisha,
is there anyone here this morning
je, kuna mtu hapa asubuhi hii
who wants to answer
ambaye anataka kujibu,
to one of these three approaches?
ambaye anataka kujibu haya maswali?
Now is the time to come forward.
Hii ni wakati wa kuja.
And I ask the musicians, the worship team,
Ninaomba kundi cha wanasifa
to praise God, and we want to praise Him as well.
wakaweze kusifu Mungu.
And just come, as the worship team is coming, just come you. You want to receive prayer, you want to receive a blessing from God, you want to.
Wanasifa na ibada wanapokuja, wewe ambaye una haja ya maombi kwa hayo masuala ambayo yamesemwa, kaweze tu kusongea mbele ili ukaweze kuombewa.
This is your time.
Huu ni wakati wako.